Kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza mashindano na kumaliza salama. Pia tumeanza mechi yetu hii ya finali na tumemaliza salama.
Tuanzie upya, tuanzie pale ambako ulikuwa umeanza kwamba kipi ambacho kimekuwa cha ziada kwenu kuwa mabingwa.
Sisi ni kumsikiliza mwalimu na kufuata maelekezo yake uwanjani, nini anatuambia tufanye na nini ndio tufanye sisi wenyewe wachezaji, pia kujituma sisi kama sisi, mchezaji mmoja mmoja. Hiyo ndio imefanya sisi tuwe mabingwa wa mashindano.
Uganda walikuwa wagumu kwenye eneo gani hasa kipindi cha pili?
Uganda tangu mechi inaanza Uganda walikuwa wagumu, ila kwenye eneo la kiungo wako vizuri, na sisi mwalimu aliweza kuona hiyo sehemu akatupatia maelekezo na sisi tukaweza kudhibiti.
Wewe kama kapteni ulikuwa unaongea nini na wachezaji wenzako kuelekea mchezo huu?
Sisi kama sisi kwa kawaida tuna lazima kabla ya mechi, sisi kama sisi kabla ya kikao cha mwalimu lazima tukae tuongee sisi kama wachezaji kwamba tunaambiana makosa yetu, tunaambiana kwamba mchezo ni muhimu na kila mchezo kwetu ni fainali.
Mlikuwa mnajua kabisa kwamba mchezo huu mkitoka sare sio mabingwa tena, ama mkipoteza zaidi mnachohitajika ilikuwa ni ushindi. Nguvu ipi kubwa ya ziada ambayo mlijiandaa nayo kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa ajili ya tokeo moja tu la ushindi?
Kwanza kabisa na kusema kwamba ni mahesabu ya mwalimu wetu. Kwanza tunaanza mechi ya kwanza mpaka tunamaliza mechi hii. Mahesabu yake alivyokuwa anapiga na jinsi ambavyo alikuwa akikaa akiongea na sisi, ile ndio nguvu yetu kubwa, nguvu yetu kubwa imetoka kwake.
NOELA, kuna muda, kuna wakati kona ilikuwa inapigwa hapa inaelekezwa kwenye lango la hatari, na wewe wakati unaona ukawa unafoka sana. Nini kama nahodha ulikiona kwa wachezaji wenzako ambao walikuwa labda pengine wanataka kuleta uzembe?
Tulikuwa kwenye mchezo wetu wa mpira miguu hatuwezi kutumia lugha rahisi, lazima tutumie lugha fulani ya ukali. Kwa hiyo ili mwenzako aweze kuelewa, kwa sababu muda huo damu inakuwa imeshachemka. Kwa hiyo yani unapomwambia mtu kwanza tulikuwa tufokeana, lazima umwambie kiukali kwamba fika eneo fulani, kwamba pale yule mtu uko free.
Baada ya mashindano haya nini kinafuata kwako wewe binafsi?
Baada ya mashindano haya kipi kinafuata? Mapumziko kwanza.